Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV. Hapa ni nje ya Masjidul Anbiya, msikiti huu wa Anbiya ambao wenyewe unapatikana hapa maeneo ya Wireless Temeke jijini Dar es Salaam, umeweza kuzinduliwa ama kufunguliwa rasmi na Mheshimiwa Alhaj Dr. Suleiman Jafo ambaye huyu ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Huu ni msikiti ambao uko chini ya taasisi ya Al-Hikma tarehe 2 Jumadul Akhir 1445 sawa na tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023 ndio siku ambayo umefunguliwa msikiti huu. Ni msikiti mkubwa na wa kisasa pia. Ni msikiti ambao una takriban floor 4 tukihesabu na ground floor, kwa maana chini floor ya kwanza ground floor, lakini juu yake kuna first floor, second floor na third floor. Kiswahili tunaweza tukasema ni msikiti ambao una ghorofa tatu kwenda juu, hapo ukiacha ground floor ya chini. Kabla kuingia katika msikiti, hapa kushoto, sehemu ambayo naielekea sasa hivi ni eneo ambalo waumini wakija hapa wanahifadhi viatu vyao. Hapa unaposhuhudia sasa hivi ndio floor ya kwanza, first floor wakiita hivyo katika lugha ya kigeni. Na eneo hili ambalo unalishuhudia kwa sasa ni eneo ambalo lina takriban AC 11, lakini pia kuna sehemu za kutilia udhu kwa maana mabomba takriban 34, lakini pia kuna mafeni hayo 14. Vile vile kuna vyoo takribani 8, vyote vikipatikana katika floor hii ya kwanza. Hii ni first floor, ni floor ya kwanza ama ghorofa ya kwanza tunaweza tukasema, lakini sehemu hii unaweza kuona kwa udogo wake ni maalum kwa ajili ya kina mama. Kina mama wao wanaswali katika floor hii ya kwanza katika eneo hili. Na mtazamaji wa Kishki TV, hii ni second floor, kwa maana ni floor ya pili ama ni ghorofa ya pili ya sehemu hii ya msikiti huu wa Anbiya. Na eneo hili mtazamaji, unashuhudia ni eneo pia ambalo waumini wanaweza wakaswali katika eneo hili, na hili ni eneo ambalo linawahusu wanaume. Na humu ndani mtazamaji, kuna mafeni manne, vile vile kando ya mafeni pia kuna AC 4, lakini pia kuna mabomba takriban 17 na kuna vyoo vinne, lakini pia kuna kamera za ulinzi katika kila floor, lakini pia na nje ya msikiti zikionekana, ishara kwamba msikiti huu unaonyesha mazingira kwa kiwango gani umekuwa salama zaidi, kwa maana kuangalia usalama wa watu. Tumezoea baadhi ya misikiti kuna tabia hizo za wizi wizi ule wa viatu, lakini tutaraji kupitia CCTV kamera ni rahisi kutambulika kama watakuwa wapo wale ambao wanachafua misikiti kwa kwenda kufanya yale ambayo kwamba hayahitajiki. Na mtazamaji, hapa ni third floor. Hii ni floor ya tatu na ndio floor ya mwisho kwenda juu katika msikiti huu wa Anbiya. Na katika eneo hili pia ni eneo pana sana mashallah kwa watu kuswalia, na sehemu hii pia inawahusu wanaume. Katika floor hii mtazamaji, kuna takriban mabomba 18, lakini kando ya mabomba 18 kuna AC 6, vile vile kuna mafeni 6, lakini kando ya hivyo kuna spika 4 na vyoo vinne katika msikiti huu wa Anbiya. Hii ni floor ya mwisho kwenda juu, kwa maana hii ndio floor ya tatu, na hii ndiyo sehemu ya mwisho kabisa, kwa maana hapa ndio juu kabisa, ndio kilele cha msikiti huu wa Anbiya. Unaweza kuona kwa nyuma yangu kule unaoshuhudia uwanja mashuhuri, uwanja mkubwa wa Benjamin Mkapa ambao wenyewe unapatikana Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Nikwambie tu mtazamaji, kwa hakika huo ndio msikiti wa Anbiya. Kwa ujumla mtazamaji, msikiti huu una takriban vyoo 88, lakini vile vile una AC 23, una mafeni 26. Ni msikiti mkubwa, msikiti wa kisasa, msikiti mzuri, msikiti ambao unapendeza kwa macho, unapendeza ukiuona kwa nje, unapendeza ukiuona kwa ndani. Ndio habari kubwa zaidi. Naamini kuna mengi umeweza kuyafahamu kutokea hapa katika msikiti huu wa Anbiya. Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera alikuwa Omar Salum Nyanga. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.